Uwanja wa Dodoma umependeza kweli kweli, pichi inaonekana iko evergreen, lakini kumbuka tu ni mfungo mosi Shawwal 1445. Ni wachezaji wa pande zote mbili, wananchi Dar es Salaam Young Africans, Dodoma Jiji Football Club, wanajeshi wa mpakani kutoka kule Musoma Mara, mabao ikiwekwa kambani na Idi Bahati Kipagwile na Yasin, mabao Kalamati Mzize mabao matatu, Skudu Makudubela bao moja pamoja na Jonas Mkude. Djigui Diarra akiwa anatoa maelekezo kwa Stephane Azizi, Anwari Jabir Aziz, Christian Agbeziga, Emmanuel Joseph Martin miongoni mwa wachezaji ambao watakuwa na kazi kule mbele. Vikosi vya timu zote mbili, Francis Baraza kwa upande wa Dodoma, mwalimu akianza namna hiyo, lakini pia amani na upendo, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Eid Mubarak fi maratan ukhra, Wahad Shawar 2445. Karibu sana Dodoma. Maxi Mpia Nzengeli anadakwa, anaondoka na boli. Max anawekwa chini, foul. Mwamuzi wakati mkali Omar Mdoe anaambia mnaanza mapema Dodoma, na waona. Aziz Ki kayuka kwa Gasin Okra, nafasi kwa Yanga, na mpira nafasi ndani ya kamba, anatangulia Young Africans. Augustine Okra anawasalimia Dodoma na kuambia Eid Mubarak. Bao la mapema mno, bao la mapema mno wanapata Yanga. Miguel Gamondi amesimama akiwaambia Dodoma, sisi tumetoka kule kwa Madiba, ilikuwa tu bahati ama haikuwa bahati tukaondoka, lakini hapa leo mtakiona. Hiyo hapo walikwenda kujiweka wenyewe, walikwenda kujiweka cross ya kubabatiza ile, akaenda kuiweka ndani ya kamba Augustine Samson Nsata. Augustine Samson Nsata akaenda kuiweka ndani ya kamba. Kana kupoteza mpira Salmini Idi Hoza. Ki Stefan sasa na safari, Clement Mzize, Clement Mzize, nafasi kwa Yanga! Off target. Augustine Okra. Ilitambalizwa ile, walikwenda watatu. Hatari mno Dodoma, wanapaswa kujitazama ama kujitathmini mno. Maxi Mpia Nzengeli jaribu kupita nayo, Maxi amewahesabu watatu. Augustine Samson Nsata amepitwa tena, Maxi Mpia Nzengeli, mpira unatolewa nje. Omar Mdoe anasema hey, kama ni boxing Dodoma Jiji wako katika danger zone, ama anasema katika red corner. Alikuwa anaingia ndani Maxi Mpia Nzengeli. Wana Dodoma washashiba biriani wako kwenye mnara ule. Sasa yule wa juu kama anaanguka, weka kona moja ndani huko, Djigui Diarra anacheza, anapoteza nafasi ile. Justin Omar Bilali anashika eneo la shingo Djigui Diarra, kona ambayo ilikuwa imechongwa ile, almanusura itue kwenye kichwa cha Justin Omar. Haya, anajaribu kucheza tena Idi Bahati Kipagwile, anajaribu kuondoka na mali Idi Bahati hapo sasa. Energy zilikuwa zinagongana hapo, nguvu zile, nguvu za miguu, physique. Sure boy Nickson Kibabage na Kipagwile. Mbuzi akasema hiyo ni foul bwana, elekezwe Dodoma. Azizi na boli na wachezaji wawili wa Dodoma, kapita wa kwanza, wa pili, tobo limekubali, wa nne anajaribu kuondoka tena, Stefan Azizi, nafasi kwa Yanga. Agustino Samson Nsata anakataa, alikuwa anawahesabu Stefan Azizi, mwite hivyo. Akapita Rajab Saif, mwingine akaenda Salmini Idi Hoza, lakini kiongozi wa Dodoma Agustino Samson Nsata akasema hapana. Haya, filimbi ya mwamuzi Omari Mdoe kutoka Tanga inaashiria mchezo dakika zile 45 zimekamilika kama cha pili. Mechi iko live na ngoma imekwisha anza.
Kwenda kucheza K Stefan. Jaribu kuweka mpira moja ndani sasa, nafasi tena huku inapigwa, anapotea. Mzize anakataa tena huku. Chua Boy wanajaribu kuondoka tena huku. Anderson weka mpira moja ndani sasa huku, anakataa. Anawekwa chini, mwamuzi ana tafsiri yake, anasema kwa juu penalty. Omari Mdoe anafunika Christian Agbeziga katika eneo la 18, anawekwa chini. Yahya Abbas. Tazama Christian Agbeziga, ulifika mguu wa Mudathir alipo Christian Agbeziga. Idi Bahati Kipagwile, Kipagwile anapaisha mpira ule. Idi Bahati Kipagwile, ule mpira umeenda hazina Dodoma. Ule mpira wa Idi Bahati Kipagwile wakati huu unaenda Nkuhungu kule, unazunguka, wanakosa mkwaju wa penalty Dodoma, wanapoteza penalty ilitokana na hapa. Idi Bahati Kipagwile, wanayanga kiroho kilikuwa juu. Mwambe GSM wa Chunya Matundas, kiroho kilikuwa juu mno. Kadi ya njano Justin Omari Bilali. Mwamuzi anazama mfuko mwingine, kuna nini anatoa? Kalamu. Katoa kalamu bwana. Rajab Salmin Idi Hoza, back pass imefika kwa Clement Mzize. Mzize na bola anaondoka sasa. Mzize, Clement Mzize anaweza pembeni mno. Mzize anajua engo ya kufunga Clement Mzize. Nilikuwa kama nasema hivi, unakwenda wapi Clement Mzize? Engineer Hersi Said, rais wa Yanga, makoti ya Eid Mubarak akiwa na furaha mno. Mara nyingi zinakuwa na faida kiduchu mno, lakini hasara ni kubwa. Back pass ya Salmin Idi Hoza ilikwenda kwa Clement Mzize, alijaribu kutoka kama impossible engo, akamwangalia Dan Mgore, akaenda na Hoza kaka mkuu kwa Dodoma, akapotea. Akaenda vile Justin Omar Bilali akawa anaitizama tu, lakini Daniel Mgore akaukuta mpira umeingia ndani ya net. Mambo ni mazuri mno. Kadi ya njano hiyo hapo, kwenda kupata kadi ya njano Rajab Habib Saif. Kila kazi lazima ushirikiano. Mwamuzi Omar Mdoe, Stefan Azizi. Hii ndio kujituma, unaambiwa hata ukiwa nje. Amecheza na amefanywa sabu, yuko nje lakini anatoa maelekezo. Clement Mzize, Maxi Mpia Nzengeli. Nzengeli kaipiga kofi, imekwenda nje kona. Daniel Johnson Mgore kwenda kucheza ule. Maxi Mpia Nzengeli aliukata ule ukaenda kwenye impossible kule, kwenye nguzo kule, huwezi kudaka ile. Mgore kajiongeza, kaenda kuukataa tu, kienda mpira umekwenda nje. Kisha utuma ndani, Khalid anakataa Justin Omari Bilali. Hiyo hapo sasa Clement Mzize. Mzize kaukamata Daniel Mgore. Lunkombi leo ameanza. Kadi ya njano inatoka kwenye mifuko ya mwamuzi Omar Mdoe kwa Bakari Nondo Mwamnyeto. Pale pale pia alipo Francis Baraza, kocha wa Dodoma. Asilimia kubwa Dodoma wanaweza kaishia hapa kama ilivyo msimu uliopita, walishia hatua ya 16 bora. Naam, filimbi ya mwamuzi kutoka Tanga Omari Mdoe inamaliza pambano hili, pambano la CRDB Federation Cup hatua ya 16 bora. Clement Mzize akifunga bao moja katika mabao mawili ambayo Yanga wamepata. Dodoma safari imeishia hapa. Munawar kabisa, mabao 2-0. Ulikuwa nami Ulama Edi Salum kwa dakika zote 90 full time kutoka Jamhuri Dodoma. Dodoma Jiji 0 Yanga 2.